Katika makala yangu nitaangazia maisha ya mdudu nyuki na maajabu na mafunzo na mazingatio yanayopaswa binadamu kuyafahamu kutokana na maisha ya mdudu huyo. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kabla ya kumtazama mdudu nyuki, yapaswa tufahamu yafuatayo. Nyuki ni wadudu wa tabaka la Anthophila katika familia ya juu ya Apoidea, wenye mabawa manne angavu na mwiba nyuma ya mwili wao. Hukusanya mbelewele ya maua kama chakula chao. Nafahamu wengi watajiuliza nini maana ya mbelewele. Mbelewele ni punje zenye seli za kuzaa za kiume ndani ya maua zinazopatikana kwenye stamina ya juu ya ua. Sega. Sega ni nafasi ambako nyuki hutunza asali. Sega ina vyumba vingi vidogo vyenye umbo la pembe sita. Nyuki hutengeneza sega kwa kutumia nta. Sega ina kazi kuu mbili tu, nazo ni: moja, chumba cha kulea jana za nyuki, yaani mayai ya nyuki. Pili, sega hutunza akiba ya asali. Najua wengi watajiuliza nyuki huingiaje katika mzinga au wafugaji wa nyuki wanafanya mbinu gani ili nyuki waweze kuingia katika mzinga. Fahamu, ili nyuki waingie katika mzinga wako, fata mbinu hizi. Moja, tafuta mahala pazuri pa kuning'iniza mzinga wako. Pili, weka nta kwenye mzinga wako ili kuwavutia nyuki. Tatu, hakikisha unaweka mzinga wako katika hali ya usafi wa hali ya juu sana, kwani nyuki hawapendi kukaa sehemu chafu. Nne, hakikisha hakuna siafu wala panya kwenye mzinga wako. Tano, ning'iniza mzinga wako msimu ambao kuna makundi mengi ya nyuki yanayohama, hasa wakati wa mvua zikinyesha. Sasa tumtazame mdudu nyuki, ni mdudu wa aina gani na maisha yake yapoje na hayo maajabu yake yapoje? Nyuki ni mmoja ya wadudu wenye maumbile matatu, yaani kichwa na tumbo. Nyuki ana miguu sita, mitatu kulia na mitatu kushoto. Ana antena mbili na rungu moja. Ana macho mawili yakiwa na viini 600 vya kuonea, yaani 300 kulia na 300 kushoto. Macho ambayo kazi yake kubwa ni kuangalia maeneo tofauti tofauti ya hali ya hewa. Kuna viini vya macho vya nyuki vinaangalia kwenye maji tu, hata kama maji yale yamevurugwa na tope kiasi gani. Yani yeye akikaa juu mezama chini, anakuona na kufuata. Ukiibuka unakula msumari, ukirudi wako juu wengine wanakusubiri. Nyuki ana msumari mmoja tu wa kufanyia mapambano, ambao akikupiga na yeye bado dakika 45 tu anakufa, anapoteza uhai, hawezi kuishi tena, lakini yupo tayari ajitoe mhanga kwa kugonga msumari mmoja, iwe umejeruhiwa, iwe umekufa, iwe umeumia, ila ametekeleza haki ya kutetea haki yake. Nyuki katika miguu yake ya nyuma ina vikapu vinaitwa basket pollen. Kazi ya vikapu hivi ni kubeba unga wa pollen, unga unaopatikana kwenye miti na unga unaokwenda kuvamia kwenye maduka yanayouza biashara za unga. Mara nyingi nyuki wanatumia unga unaonata. Nyuki wana makundi mawili, yani social bees and solitary bees. Kuna nyuki wanaishi kijamii na kuna nyuki wanaoishi kibepari. Makundi ya nyuki wanaoishi kibepari, yani solitary bees. Tabia ya nyuki hawa hawana jike kwa sababu hawataki na hawahitaji kuwa na kizazi. Aina hii ya nyuki ni wavamizi, maisha yao yote ni kuvamia. Wanavamia kundi jengine, wanafanya mapambano, wanachukua chakula, wanamiliki kundi. Madume wanaokutwa hapo wanauawa na majike wanatumika kama wafanyaji kazi, yani female workers. Hiyo ndiyo kanuni ya nyuki aina ya solitary bees. Na social bees, kuna zaidi ya 12,000 ya nyuki duniani ambao wanaishi kijamii, lakini kubwa zaidi wanamilikiwa na malkia. Nyuki huyu ana mbawa kubwa mara 7 zaidi ya mbawa za nyuki wengine. Katika makundi ya nyuki, mbawa zinapatikana kwa madume tu na malkia. Majike wengine wote mbawa zao zinakuwa ndogo, haziwi kubwa. Kwa nini madume wanakuwa na mbawa kubwa?
Kwa sababu kwanza yana ujazo wa uzito mkubwa, na pia wana mbawa kubwa kwa sababu wanatakiwa kuruka angani kwa lengo la kumpanda malkia, kwa sababu malkia wa nyuki hapandwi chini kasimama, anapandwa angani wakati nyuki wanakimbia, anakimbia angani, halafu madume wanamfuata kwenda kumpanda. Dume lenye nguvu ndilo litakalofanikiwa kumpanda malkia, na dume hupoteza uhai hapo hapo akishamaliza tu kumpanda malkia. Lakini cha ajabu na kikubwa, malkia wa nyuki anataga bila, yaani anaweza kutaga bila hata ya kupandwa. Malkia anataga baada ya miezi 36, yaani miaka 3. Malkia anapopandwa mayai yote, yaani matago yote huwa ni majike, na asipopandwa matago yote huwa ni madume tu. Malkia anataga mayai ndani ya siku 7 na hutaga mayai 100,000 mpaka 300,000, na anataga kidogo kidogo kwa wiki moja. Akishataga hana jukumu jingine, yaani kashamaliza. Jukumu la kuhudumia mayai linahamia kwa nyuki wanaoitwa nurses bees. Ni katika kundi la female workers, na idadi yao katika mzinga wanakuwa kati ya 1,000 mpaka 80,000 kulingana na ukubwa wa mzinga ulivyo. Yai la nyuki kitoto kitokacho ni kama punje ya mchanga. Yai linapototolewa ndani ya masaa 72, CBs kazi yao kuyageuza geuza mayai yapate joto na baridi kwa wakati ili kuepuka kuviza. Yai linageuzwa zaidi ya mara 150. Baada ya masaa 72 kitatoka kiluilui, yani lava, ambacho kitahudumiwa mara 10,000 ndani ya siku 6. Kitalishwa chakula mara 1,000, utagawanya wewe sasa kinalisha chakula mara ngapi kwa siku. Ukubwa wake utanenepa mara 150 zaidi. Akiingia siku ya 7 ana chakula, anaingia katika funga, anaanza kutoa antena na msumari ule anotumia kung'ata. Kabla ya antena inazaliwa maji kwenye kichwa chake. Maji hayo huitwa signal chemical. Maji haya yana pati mbili na yana kazi mbili. Pati ya kwanza, siku ile ya 7 atayatapika kwa vile amekaa tumbo liko chini, kichwa juu kwenye sega. Akitapika yanamwagika kama vile mtu anavooga na bomba la maji la mvua. Yanamwagikia ndani ya dakika 5, yanatengeneza coated plastic ama mfuko unaomganda yule lava. Alafu utamtengenezea mfuko kama unavyoona pipi ilivyofungwa ndani ya nailoni. Anakuwa kama mtoto aliyotia ndani kwenye mfuko ndani ya kikapu. Hawa ni SSBs au female workers wanabadili kazi, wanakwenda kuvuna nta mle mle ndani ya mzinga. Wakishavuna wanakwenda kukandika juu ya masega, juu ya wale watoto ambao wapo ndani ya packet. Female workers wanaziba juu, yaani wanafunika wale watoto wanakuwa ndani ya viza vitatu, kiza cha ndani cha mfuko, afu mfuko uko ndani ya kiza cha ile plate yenyewe, afu amefunikwa na mzinga. Hivyo yupo kwenye viza vitatu kama mimba ya mwanadamu katika umbo la mama. Ndiyo maana anapofanya operation anachana ngozi tatu, anachana ngozi ya tumbo, uterus na ya ndani, maji yanamwagika, anatoka sasa mtoto nje. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Nyuki huyu anakuwa hali sasa, hapa ataishi kwa siku 6 bila ya kula chochote. Tukumbuke alikaa akiwa yai siku 3, akatotolewa akaishi kama kiwiliwili au lava siku 6. Sasa amekaa ndani ya mfuko, haonekani, hahudumiwi. Sasa anaendelewa kuhudumiwa na Mungu uko uko ndani, na akitoka hapo ndio anakuwa nyuki kamili. Kwa hivyo siku 6 Mungu anafanya uumbaji ambao hata nyuki wengine hawa hawatakiwi kuona. Akishatoka hapo atakuwa nyuki mwenye mabawa aliyetimia kila kitu. Hivyo ukipiga hesabu 3 jumlisha 6 jumlisha 6 unapata 15. Kwa hivyo nyuki anaumbwa kwa siku 15, huku mwanadamu tangu mimba mpaka anazaliwa ni wiki 34, yani miezi 9 na wiki 2 anatakiwa ashazaliwa. Hiyo ni normal range au kiwango halisi. Sasa baada ya siku 6 anapasua zile antena zake, zinavunja ile dali ambayo hawa female workers waliiziba kwa kutumia nta. Kuna maajabu mengi yanapatikana hapa.